Ni kubwa. Ukiona kwa mfano kuna video moja nilituma tuma mitandaoni, sio uliona Uganda Kasese, walikuwa wanakamata abiria kwenye magari, kwenye bodaboda, polisi wamezuia, wameweka misumari barabarani. Ili ukipita wewe wanakuambia leta cheti cha kuonyesha umechanjwa. Ukionekana hauna hujachanjwa, manesi wako pale na sindano zao. Wanaukamata kwa nguvu kwenda kuchanjwa. Hivyo ni vitu ambavyo tunatarajia kufanya wakati wa mpinga Kristo, kwa sababu watu watalazimishwa kuchukua chapa. Tiba huwezi ukanilazimisha kutibiwa. Hata operation lazima mtu asaini kwamba kwa hiari yangu nikipona au nikafa ni mimi. Lakini chanjo unakamatwa kama mbuzi. Alafu mtu anashadadia ni tiba tu jamani, tuache kuwa tunachanganya mambo ya kiroho. Tiba wapi? Tiba gani ambayo wewe ulikamatwa ukachoma na nini tete kwanga? Ulikamatwa, nikuulize wewe. Ulikamatwa ukachoma sindano za wakati unakaribia kuzaa zile. Nakuja na kelele na unashadadia mambo sio ya jua. Hii ni mbinu. Ukianza kuona polisi wanapelekwa kwenye tiba, polisi kwenye tiba, polisi na tiba wapi nao? Ni mkakati ya kwamba wanaandaliwa kisaikolojia polisi wenyewe. Ili kija kuja sita sita, wao wanawakamata vizuri kwa sababu wenyewe wataanza pia hivi. Tunaanza na polisi. Tunaanza na madaktari. Unaelewa kwa nini walianza na wale? Uko elewi nini? Unajua kwa nini walianza na watu wa muhimu? Walianza na viongozi wa serikali. Unajua kwa nini kale kamama kawaziri ka afya akalisema kiongozi ambaye hajachanjwa anampinga rais? Unaelewa maana yake? Ili serikali yote kama imechanjwa, nyinyi raia mtufanyaje? Jeshi lote limechanjwa, polisi wote wanawakamata tu, wanakuwa wanawakunja kwa lazima. Uko tayari utakata kichwa. Wewe hujajua mtu anashabikia ni afya tu. Hujui macho yako sio kipofu uoni. Tunaelewa hii ni mikakati ya maandalizi. Hata kama hii chanjo haitakuwa sita sita, lakini nyuma yake watasema kwa sababu chanjo 10 tumewachoma hazijafanya kitu, inayofuata ndo baba lao. Inaitwa 666. Ukichomwa hivi huumwi tena. Kumbuka umeshatobolewa matundu 10, utakataa nini sasa? Ushageuzwa goligoli msukule. Utatega beki tu rafiki yangu. Kwa sababu tangia mwanzo walishakuweza, wakakuondolea imani, wakakuondolea ujasiri, wakakuondolea nguvu za Mungu kulinda. Hata kama uko kanisani unakuja kutalii tu. Kutoka moyoni kumwamini Mungu kushaisha. Unatembea na barakoa kila mahali. Hadi kanisani ni vile tu hapa mchungaji ni mkali mkali kidogo, ndio maana siwaoni mkiwa navyo hapa. Mngeweza kuvaa nini nawajua. Ila kwa sababu mchungaji ni mtata, mnakwenda kwa spidi ndogo eti. Huo ndo mkakati. Kwa hiyo watu wanalazimishwa. Yaani wewe ulikuwa unasafiri zako unatoka mtaa mmoja kwenda mwingine, unakamatwa, unadungwa, ukikataa unapelekwa ndani. Sasa mtu anaona kuliko kukamatwa na kupotezewa muda, bwana wewe nichome tu. Alafu kati ya vitu ambavyo vimewadanganya watu wakaishabikia chanjo. Nikupe siri. Miezi mitatu nyuma chanjo ilikuwa imedoda. Unajua kwa nini? Watu walikuwa na mashaka, na mashaka ndio akili. Kama nikupe siri tu. Samahani kwa kusema ukweli. Ni kwamba mtu anakuuliza ukichanjwa utapata, utapata, utapata. Ukichanjwa unapaswa kuacha kunawanawa maana ugui tena utaugua. Ukikaa katikati ya mkusanyiko wa watu utapata, utapata. Sasa unachanjwa ili iweje? Huo ni moja. Kwa watu walikuwa na maswali ya hivyo, alafu sasa huo ni ujinga bwana, hakuna haja. Safari wakaona mjomba alichanjwa na anadunga. Shangazi naye amechomwa na anaendelea vizuri. Kwa hiyo wametumia wale wachache waliotangulia kama kielelezo kwamba hakuna kitu. Mimi naomba nikupe mfano kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Wakati ukimwi ulipokuwa umeanza, nisikilize vizuri. Ukimwi ulipokuwa hakukuwa na ARV. Nisikilize nikupa mfano ukauelewa, utashabikia chanjo. Hakukuwa na ARV. Kwa hiyo mtu alikuwa akiupata ukimwi inategemea na uimara wa kinga yake na anakulaje, anaishije. Unaelewa? Kuna wengine alikuwa mke wake au mume wake anaumwa hadi anakuwa skeleton. Nani amewahi kuguza mgonjwa wa ukimwi wakati ule? Au kuona mjomba, shangazi, nani ameumwa? Ukaenda kumuona unaona kichwa tu. Mwili umeshikana na mifupa. Nani aliona? Mimi nimeona mara nyingi. Ile ilikuwa inaitwa slim. Slim maana yake konda kama sindano. Ndio maana slim maana yake ni kukonda. Ni Kiingereza kile. Konda kama sindano. Ugonjwa unaokondesha maana kuita slim. Sasa ile slim sasa ambayo ilikuwa HIV yenyewe. Ile kabla vidonge havijaja.
Mtu alikuwa mke wako anakufa, unamzika na imemuua, umeona. Lakini kama ukitulia tulia usiwe na mambo mengi, unakishangaa mwingine miaka 5 naenda anaanza kuumwa. Baada ya miaka mingapi? Mwingine baada ya miaka 7, mwingine 10, wengine hadi 15, mwingine hadi 20. Mtoto afikisha miaka 20 ambaye alizaliwa mama akiwa anaumwa. Si unanielewa? Inategemea na kinga ya mtu na nisikilize vizuri, hata wataalamu afya mlioko humu ndani. Kinga ya mtu na sasa nikupe siri, kama hii chanjo imechezewa, nikupe siri, ina warakimu. Na ukijaribu kusema hapana ni uongo, kwa sababu Japani walikamata chanjo milioni 1 zenye vitu ambavyo sio chanjo. Na ni kwa sababu Japani wenyewe hawachukui tu akasema msaada kutoka Marekani, haya tegeni mabega, wanakwenda na wenyewe wanaweka kwenye vyombo vyao. Japani walikamata chanjo milioni 1 zenye shida, zina vitu ambavyo havifai kwa mwili wa binadamu. Sasa nikuulize, Tanzania nani alizipima zilizokuja? Tulikupiga tu picha tumepokea. Sasa na kama yuko daktari hapa, hata nesi huko hapa, nikuulize, niambie kwenye chanjo kuna content ya nini na nini, hujui. Kwa ukweli kwamba niambie labda kuna potassium, si kuna nini, niambie, hujui. Kichupa kiko zake tu kama kilivyo. Akisomi kuna nini wala kuna nini. Wewe unatenga tu bega, ni mara moja tu chui naondoka zako eti. Wajinga ndio waliumbao. Unafikiri eti ni issue tu ya kuingiza ti ukaondoka nyumbani? Sio rahisi hivyo rafiki yangu. Kama yani hapa hata sasa hivi nikichukua kirusi cha ukimwi nikakuingizia na nisikuambie, kinacholeta hofu ni kinacholeta matatizo ni uoga. Nikuambia kama kuna hatari, nikuambia unakufa hata wiki ijayo. Ila nisiposema unaweza ukakaa nacho alafu nikaja nikwambia unajua tulikudungaga ukimwi miaka 5 iliyopita. Si? Kweli? Ndio unashtuka sasa, unaanza kuingiwa na hofu na kinga zinashuka na unakufa. Sasa kuna uwezekano kabisa wa kuchoma chanjo, mtu akakaa miezi 3 anadunda, wanawadanganya, sijasikia chochote wala sijapata madhara yoyote, ni uongo, wale wahubiri ni waongo. Haina shida. Wengine ndani ya miezi 6 wakakufa, wengine ndani ya mwaka. Niseme tu ukweli, ni vile serikali haifuatilii na haisemi ukweli nani kafa nani hajafa baada ya chanjo. Ndio maana hujui, ila watu wamekufa. Huo ndio ukweli, ila sio wote. Hata kama kafa mmoja kati ya 10 si mtu au? Sasa changamoto ya chanjo hii imewekwa kijanja mno kiasi kwamba hata mtu akifa kwa sababu ya chanjo utajua tu ni binadamu, kifo kipo, tumeumbiwa kufa, utashtuka. Utajua tu alijisikia kifua kinabanabana, akaenda hospitali akaambiwa mapigo ya moyo yalikuwa juu, amekufa. Utajua. Ndio maana wengine, mimi hata maiti yangu ichanje rafiki yangu. Mimi yaani hata ukikamata wakasema tunakuua, ua mapema, msiniingizie sumu mwilini mwangu, msiniingizie uchafu. Niue tu. Lakini ijulikane ya kwamba sikupiga goti kwa shetani. Samahani sana, simaanishi kwamba kama umechomwa, hapana. Nasema tu kweli. Yaani maanisha kwamba kama usiendelee na raundi zinazofuata. Sasa kwa hiyo unakuta kinga zinatofautiana uwezo. Kuna ambao ndani ya miaka 2 watadunda 3, 4. Mwingine anasema mbona wachezaji wa Yanga wote wamechoma, wachezaji wote wa Simba wamechoma. Usidanganyike na hao. Wengine wanafanya mazoezi, wanakula vizuri wao. Kwa hiyo kinga yao inaweza ikavutavuta. Lakini tumeanza kuona wachezaji waliochoma wanadondoka ghafla kwenye mpira. Ulimwona Kun Aguero wa Barcelona alidondoka ghafla. Eriksen wa Denmark alidondoka ghafla. Juzi hapa nimeona wachezaji wengi wanadondoka, wanariadha wanadondoka ghafla. Ila hakuna anaweza kuambia wamechoma chanjo hapa. Hata huko mtaani kuna watu wanajiuguza ila hujui. Ila yeye anajua tangu siku ile hali yangu imeanza kuwa vipindi vya kupanda na kushuka. Wewe hujui. Kwa sababu hakuna anayesema tuwafuatilie. Watu wamekula hela yao huko sasa nani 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 nani, unaelewa eh? Hata kama uko hapa ni mtu wa usalama, nisikilize, usiwe mjinga, ipende nchi kuliko wapumbavu wanaokutuma. Penda watu.
Siku ya mwisho utatoa hesabu, acha ujinga wewe. Hata kama unaangalia YouTube, nisikilize, acha ujinga. Wapende watu, penda ukweli. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu watu wamepoteza utu. Mtu analinda kibarua chake, kazi chake kwa gharama ya kufanya uchafu wote. Hivi acha niseme tena, unajua kwamba ilifika mahali humu katikati humu watu wa afya wanajua vingi ila wasemi. Mimi nafahamu kwa sababu na washirika wanafanya afya. Watu wanaambiwa usipochanja wewe hautapewa safari za kwenda kwenye vikao vikao, marupurupu. Watu wa afya wanatishiwa. Lakini pia anapewa target, usipochanja watu labda 150 ndani ya mwezi huu, hiyo nafasi tunakushusha. Anapigwa mkwara. Haya mambo yote yamefanyika na ni kweli na Mungu ni shahidi. Watu wanapewa, watu wanapita, amevaa kimkoba chake, amevaa kibegi cha chanjo, anapita nacho afisa. Afisa haruhusiwi kuchanja. Anapita afisa mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, kama barafu au maandazi. Hakuna tiba ya hivyo. Anaogopa wajuu watamwajibisha, atapoteza ugali, atapoteza kamshahara kake 600,000. Naongea na watu muda mambo ya hovyo sana. Sasa kama ilivyokuwa kwa ukimwi, ndivyo itakavyokuwa upande huu. Nguvu yako ya kula vizuri na kumpenda Mungu labda ndio itakayokuwa inaamua utaondoka baada ya muda gani. Hata kama sio sita sita, lakini huo unaelewa watu wenye akili zao wamegundua kwamba tumekuwa wengi duniani, rasilimali hazitutoshi. Kwa hiyo inabidi watu wasiokuwa na faida wapungue, wabaki wale watu wa muhimu tu. Kwa taarifa yako, wewe sio wa muhimu kwa mujibu wa watu fulani. Wewe ni nyani mwenye rangi nyeusi. Ndio maana unasikiliza wanatulazimishia sisi machanjo wakati kule kwao ndo kuna ugonjwa. Sisi hatuna. Ila wanakuambia Afrika hawajachanjwa vizuri. 8% tu ndo wamechanjwa. Haiwezekani. Hatuwezi kushinda vita hivyo. Haya. Lakini habari njema usije ukasahau, sisi ndo wenyewe. Sisi ndo wenyewe. Tukiamua mtu analala chini tu hapo amke. Amen. Hivi unajua tukiamua tukalia kilio chetu katika mbinguni, hata Farao anaweza akatoka ikulu. Wakaingia wacha Mungu. Kwa sababu moja kati ya malengo ya Mungu ya siku za mwisho ni uamsho usiokuwa wa kawaida. Ile unayosoma sio vipofu wakaona, viwete wakatembea, maiti zikafufuka, zinapaswa zifufuke tena. Kwa hali hii ya kutishwa tishwa hatuwezi kufanya hayo. Kuna watu wanapaswa kuokolewa kwa miujiza ya kushangaza. Bila hivyo hatufiki. Sasa ukianza kusikia watu wanakuambia hata kusafiri kwenye daladala tu bila chanjo uende, injili itahubiriwaje? Kuvuka mpaka wa nchi na nchi bila chanjo uende, unafikiri itakuwaje? Tunapaswa kuomba majitu mengine yaanze kufa.
Ndio.
Mengine yazinduke, yaanze kuwapinga wengine, wapigane huko ngumi, alafu waseme tunaahirisha. Wazungu mnachofanya tufanyeni tu. Sema kwa muda wote nilio hai, shetani hatatamba. Shetani hatakuwa na sauti ya mwisho katika jina la Yesu aliye hai. Funika macho yako. Baba, asante kwa ajili ya kanisa lako, asante kwa ajili ya watakatifu wako, asante kwa neno lako ambalo haliji bure. Watu hao wamejua, wamewekwa na Yesu kwenye nafasi yake ili wazuie mambo yasiende. Kuzimu isitambe, wachawi wasitambe, mawakala wa shetani kwenye serikali za wanadamu, kwenye taasisi za kibinadamu wasitambe. Shetani hana ruhusa ya kutamba wakati kuna mtu mmoja na Roho Mtakatifu. Shetani hana nafasi ya kutamba wakati kuna mtu mmoja amejaa nguvu za Mungu. Kuna mtu amejaa neno na amejaa siri za Mungu. Hebu jiwekee mkono kwenye kifua, mwambie Bwana, nguvu yako niliyobeba ianze kuonekana kuanzia leo. Haya, omba kwa dhati dakika 5. Jiombee nguvu za Mungu ulizobeba zianze kuonekana. Haya, omba, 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 omba kwa